Bwana Yesu asifiwe mwanangu. Nataka unisikilize vizuri kwa makini. Unajua Mungu ni upendo, lakini Mungu ni mtoaji. Unapozungumzia watoaji wa kwanza, Mungu ni mtoaji wa kwanza. Sasa wewe mwanaume ambaye umekaa unasema ya kwamba huyu mwanamke anapenda pesa, huyu mwanamke anahitaji pesa muda wote ananiomba hela. Mimi nisinge kuwepo angemuomba nani? Usinge kuwepo wewe, angemuomba mwingine kwa sababu kuna mwingine angekuwepo naye. Si unanielewa vizuri? Lakini sasa Mungu ni pendo, Mungu analipenda kanisa, na Mungu kama analipenda kanisa akamtoa mtoto wake wa pekee. Sasa wewe unaombwa hela, unasema unapenda hela. Mpatie mtoto watu akasuke. Patie mtoto watu aende saluni vizuri. Ulimpenda kwa sababu ulimkuta anapendeza. So unanielewa vizuri. Sasa wewe mwanangu wa kike uko hapa, unabaki tu unasema huyu mwanaume ameniambia mimi napenda hela, unalalamika. Mwache aende, Mungu akuletee mtoaji ambaye anafanana na tabia ya Mungu. Sijui unanielewa vizuri. Mwache aende akuletee mtoaji mwenye tabia kama ya Mungu. Amen. Barikiwe sana mwanangu.